Kuna vitu haziwezi kwa hapo sitting room.
Sawa.
Si ndio?
Eh.
Ziko bedroom. Tuseme kama muishi nyumba iko na bedroom, mko sitting room, mko na bed sitter, kitu kaa hiyo.
Eh.
Kuna vitu haziwezi wekwa hapo hivyo. Lazima tu atarauka asubuhi kukutafutia.
Lakini
Yaani una imagine umeamka umejitayarisha tena amekuwekea kila kitu unakosa socks. Huoni socks. Hizo ni vitu zetu tunaongelea vitu zina make sense, sawa? Haya, huoni socks. Si ndio? Umeanza kutafuta, unapatana na panti zake, socks zake, nini zake, huoni zako. Kitu ya pili yano, umeenda ukavaa socks, umepata socks, umeenda kung'ara. Umevaa ndula, maybe juu umechelewa. Si kuna saa ingine mtu amka tu kama amejitayarisha mbio. Kumbe ndula ilikuwa
Chafu.
ama kama wewe ni mtu wa makofia, kofia yako ni chafu. Mama kwako hajakwambia aje hii kofia ndo safi. Ama hii ndo unatoka asubuhi watu wanashindwaje. Mimi sisema kwa ubaya, lakini mimi nilikuwa na dere mwingine nilikuwa namuuliza kwani ulioanga juu ya nini? Anaweza kamboka hadi ushindwe kwani umetoka kwa shimo ama man.
Labda alioa juu ya ngono. Alioa juu ya ngono.
Unaona?
Lakini
So kitu ni ukitaka yano marriage ni kitu inaitwa sacrifice yano. Lazima uko tu submissive. Kama wewe huwezi
for example labda huyo dem anateta pia ako kazi.
nani?
Huyo dem anateta.
Huyu dem anamka saa ngapi, mimi naamka saa ngapi? Kama anatoka mbele yangu, ache kama ametayarishia vitu hapo ni sawa.
Wewe unajua ndio nakwambia.
Eh.
Sasa huyo dem kama mnatoka naye asubuhi pamoja. Sasa yeye amkia kutayarisha, yeye nani atamtayarisha?
Kwani yano kunitayarisha ni nini?
Ah, yeye
Si alipiga pasi labda mausiku.
wewe jipange bana.
Kunitayarisha ni nini? Ndio ile kombe ya chai, ndio ile nini. Saa zingine unapata hadi mtu hajaosha vyombo ya.
Jipange. Hizo vitu rahisi.
Ushatafuta sukari asubuhi.
Ah, wewe.
Yaani unajua kuna miaka yenye itafika. Kuna miaka yenye itafika yano hata nyumba yako hujui mahali chumvi yuko ukipata watoi. Ukweli uongo?
Ah, lakini sisi ziko kwa jikoni.
Nakuulizaje ukweli uongo?
Ukiingia kwa jikoni utafute chumvi huwezi kosa. Labda kama imeisha.
Shida yako ni kubisha.
Ama hadi aroni.
Unajua jiko hazifanani. Kuna majiko ziko na madroa hadi huko juu.
Si ndio nakwambia ukiingia utafute utakosa.
Sawa? Hujui ni wapi ndio chumvi husetiwa. Si ni sawa? Umeamka asubuhi, sema ni hiyo sukari umekosa saa kujitayarisha. Hujui mahali imewekwa. Si ni sawa?
Mm.
Utaamsha mtoto ama bibi akutafutie hiyo sukari.
Mtoto.
Unaona mahali akili imemfika na mtoto anataka kwenda shule.
Si mtoto atakwenda shule si amke tu. Yeye asha.
Kutayarisha mtu na saa 10 na anaenda siku.
Si amke tu sasa anaamka tu pale dakika ya mwisho.
Unajua, jana hata nikwambie, unaona hiyo akili yako ukiingia nayo kwa ndoa. Unaona akili yako vile unafikiri ukiingia kwa ndoa, ni kama bibi yako atakukalia.
Anikalie kwa nini?
Atakukalia mbaya. Kama hutaki apige shughuli kama hizo ndogo ndogo zetu tunaongelelea.
Wewe bora anafanya shughuli za maana.
Hiyo si ya maana.
Wewe si ndio tunaweza jifanyia hizo.
Unajua kitu hata motivate. Cheki, unajua kitu hata motivate mtu asubuhi. Unaona yenyewe uko na mtu kwa nyumba. Akwambia shinda poa my love. Nimekutayarisha amerudi kudozi. Si ati uamke ujitayarisha alafu muite afunge mlango. Unadu.
Sasa
Amka niwekee vitu za zinavaa hapo. Si ndio? Haya. Kama vitu zingine socks, ndula nini, kama ni kofia navaa, kama ni tai navaa nini, umeniwekea umenisundia hapo, si ndio? Chai iko hapo hivyo. Sawa. Sijakwambia tu nipeleke vitu za kaa kuoga, mimi najishughulikia hizo zote. Lakini ni unisaidie nijitayarishe mbio, sitafuti kitu.
umbwa. Wewe ni mtoto.
Eh? Niko on. Mimi ukuambia kitu.
Oh.
Unaona yano?
Unajua kuna wanaume wajinga hapa nje ndio wanaosha hadi ng'ombe.
Yano acha nikwambie. Si, kunao.
Hiyo si ni upuzi.
Hiyo ni upuzi, lakini unaona yano hiyo kutayarishwa, usiseme useme ni upuzi. Hiyo ni kitu hadi grandparents wetu hufanya. Hata unaona hivi, unaona guka yako kesho anafaa kwenda mahali, shosho yako ameamka mapema kumta.
Hakuna.
Kwani yeye ni fala ni?
Unaona mimi kama nguo zishapigwa pasi zimeoshwa ziko sawa. Mimi hizo najifanyia hizo zingine.
Yano utakaliwa walai. DJ Yano.
Ndakaliwa aje?
Kama utaona hii video hadi kama ni 2029. Uchali yako wale utamkalia. Uchali yako utamkalia.
Hakuna.
Walai. Walai Yano.
Ah, tusonge mbele tuache mambo tu kwa ndoa tu bado hiyo topic. Kuna jamaa alikuwa anasema mwanaume kuna age ukifika unafaa kuacha kula chapo. Ukipata bibi amepika chapo, wewe mwambie apike ugali ukule leo siku.
Huyu jamaa ameanza ujinga.
Chapo baba watoto na comrades.
Huyu jamaa ameanza ujinga. Huyu jamaa anajifanya machua. Huyu jamaa anajifanya machua aje? Huyu jamaa anajifanya machua.
Lakini sasa najua nikiwa pale PS na kina Ojode na Odipo niliambia mwanaume hafai kula ngano na hafai kunywa bia sana. Inapunguza shughuli.
Kojoni si kunywa bia.
Si walikuwa wananiambia si anakunywa lakini anasema si mzuri.
Inapunguza shughuli.
Ngano sana sana inafanya jo shughuli inarudi down.
Shughuli kirudi down mzee mkombe rupu hapa daily.
Sasa shughuli ikirudi down, si unajua utagongea. Bibi ataenda kutafuta vijana barubaru huko hivi.
Bora amenizalia.
Hakuna.
Mimi kunigongea ni wangu, bora amenizalia.
Hakuna mtu akugongea, hakuna mtu kugongea istuangi.
Hata shughuli bora amenizalia.
Hakuna.
Nikuulize, haya shughuli, hata shughuli yako shughuli iko juu, si ndio?
Hakuna mwana.
Hauna kichele, utagongewa.
Hapana.
Ah ah, utagongewa.
Hapa tunaongea kwa hii situation, uko na kichele, uko na bibi na familia.
Uko na kichele na game iko juu.
Game iko chini.
Hakuna Mungu hawezi kubarikia design. You must be lucky. Lazima luck moja. Lazima luck moja. Uongo walai. Lazima luck moja.
Hakuna, kuna mtu amebarikiwa.
Kichele na game.
Eh.
Uongo.
Huyu ni atuuli ako na miaka sijui 70 ngapi na bado ako na mtoi hiyo watu 1 year saa hii. Na bibi sijui ako 30 ama ni 40. Na anatembea na oxygen.
Ah, huyo jamaa anajifanya machua.
Anatembea na ile tanki ya oxygen na bado anapiga shughuli ya tuoli.
Huyo jamaa ameongea hadi tukiongelea tu hapo bado kwa ndoa. Kuna kitu fulani inanishukishiana. Kuna story imekuwa miaka mob watu iongeleleange ya manini mawidows. Mawidoa. Ni widows. Widows ndio mwanamke
Widow si ndo mwanamke, widow ni mwanaume.
ama widows ati after mwanaume amemuacha amepass, familia ya kina mwanaume inaanza kuvuruga huyu msee, huyu madamu kudhigiza juu.
Hizo ni vitu zinakuaga.
Utaniambiaje yano wewe ukiona hiyo miaka yako ukiwa hivi kijana utafute mali na mtu wako, hizo miaka zote mko na yeye mko na hizo miaka zote mmesafa hadi mkamake it.
Kwanza maanko.
Ile time mmemake it hivi, Mungu tuseme kibahati mbaya kitu imefanyika, umeenda hivi, alafu niambie familia yako inataka kutrace hizo vitu zako na wakuwa ukitafuta hiyo kitu. Mtu wako ulikuwa unakosa mboka na kama anakwambia usijali,
Na umemwacha na watoi. Watoi na walikuwa.
ulikuwa unafungiwa mlango, mtu wako anaenda anakopa hapo nje na watu wameachana.
Ndio nakwambia hizo vitu zinafanyika.
Mbona ufanyaga hivi?
Hizo vitu zinakuanga tu hivyo, sijui.
Kwa nini?
Wanasemanga bibi si wao. Sasa shida bibi ni wakukaa na wanatesa mpaka watu wenye kwa hiyo boma.
Watoto, watoto ni nini usumbua wasee?
Si ni ujinga.
Juu utakuja upate, unaona watu wanadai hizo mali, kuna hadi tajiri bado anataka hiyo mali kwa hiyo familia.
Eh. Sinakwambia ni ujinga.
Mimi naye naweza fufuka.
Hautafufuka utafanya hata ukifufuka. Eh, la.
Eh? Eh, hapana walai.
Lakini hizo tabia zimekuwa zikifanyika miaka nyingi sana.
Hiyo tabia mimi naona naona hii generation yetu tutaacha hiyo tabia mbele ya Mungu walai.
Hiyo tabia haiwezi isha. Haiwezi isha. Mimi nakwambia haiwezi isha. Ni kama tu tribalism. Tribalism haiwezi isha.
Uko sure generation yetu hataacha hiyo tabia.
Hakuna, ni kujichocha tu tunajichocha. Gen Z kwanza ndo wakabila ndo wajinga kabisa zaidi.
Lakini Gen Z mtu akidedi kama Mori anakujia maplane.
Sasa bro yako utaacha.
Imagine marehemu vitu sasa zagawanishwa hata tu watu hawajapewa burial permit.
Watu wako hata hajui vitu zenye alikuwa nazo zishagawanywa zote.
Wanapata carpet.
Ah, cheza. Nakwambia haziwezi isha Afrika.
Lakini hiyo tabia iishe.
Kuna mtu Afrika haziwezi isha.
Sana sana Kenya. Hiyo kitu ni sana Kenya.
Na si ati ni tribe fulani, ni kila mahali.
Kila tribe.
Ah, Godi tena alikuwa anasema hii tabia watu wa forex kuosha mikono na pombe wakiimwaga chini. Ati hiyo ni nini? Hiyo ni ritual wanafanyaga. Wameanza kuingilia watu wa forex nikawa wanatumia dumba.
Tumbili tulingoja tuambie hiyo story vizuri ya kutushow. So sijui kaa Godi tena anatupeleka na rada.
Tumbili je, nilikwambia Tumbili hakuna kitu atasema. Juu Tumbili hawa watu ni mabeste zake.
Sasa Godi tena wewe unaonaje, unamwamini?
Labda inaweza kuwa ritual juu Kenya Prince anaoshanga mikono sana ataona pesa zinaongezeka.
Muongelea
Hapa pia si tununue dollars tuanze kuosha nazo mikono. Tuone kama njia zitafunguka.
labda ni ritual by the way. Kwanza ukiongelea story ya ritual kuna nini?
Kuna hii church ya Njichi ya Njiru yenye watu walikuwa wanaingia wakiwa uchi.
Hadi Mombasa niliona kuna watu walikuwa wanarudi uchi.
Umeona? Bibi, bwana, mtoi na sijui mama mwingine tena mmoja.
Na mtoi, eh.
Wanaingizwa hadi stage bado wanaendelea kuhubiri. Hizo ni nini?
Wako na dunia inaisha.
Na wako ndethe.
Hata watu wenye wamekuwa brainwashed.
Na besti yako na juanga ameangalia hivi juu.
Hata watu wamekuwa brainwashed.
Kwa tunaelekea wapi? Ni kanisa gani yani imesema uingie vile ulizaliwa?
Nakwambia ni watu wamekuwa brainwashed. Ni kama tu ile story ya Shakahola.
Huyu mama alisema hiyo ndio kukua holy. Unaingia vile ulizaliwa. Wewe ni image and likeness of God.
Na basi kila kaninisi basi ni holi jua sina kandende kila saa.
Hata hizo tuingize yao. Yao ni ya ndoli.
La kwani sasa utaombaje ukiwa ndethe?
Yao ni noma.
Hiyo si ni kuroga watu.
Si uongo. Kutoka hapo walai kuna history imekuwa ikitrend hapa hivi ya watu hii kupotea.
Watu inapotea sana.
Hawa watu hii wanaenda wapi hii mwaka?
Ni organ trafficking kenye mimi najua
Kuna familia hapa ya Kawangware inasema Mboch alihepa jo alina watu watatu.
organ trafficking.
Ungwaro jo.
Jua watu hii dakika ya mwisho wanapatikana wamededi.
Hmm?
Watu hii dakika ya mwisho wanapatikana.
Inasemekana ameenda na 8 year old, 6 year old na 6 year old twins, matwins wawili na 8 year old mmoja. Manze jo. Eh? Walipotea, Mboch alihepa nao.
Hapa hata labda unaweza pata huyo mmoja alikuwa anaona watoto wanatesa. Wazazi wao ni kama hawapendi.
Lakini watu hiyo wamehepa. Hii mwaka watu hiyo wamepotea.
Watu hiyo watu hii nao wamepotea. Hata si watu hadi watu
Kila siku hadi watu wabigi, watu wanaenda
si nakwambia ni organ trafficking.
na zile mwili zilikuwa zinatolewa kwa kule kuliko kunaitwa na wapi?
Wapi pale nini Muguru hapo kwa re. Hizo hatuwezi jua. Serikali si ilisema mtu aliyepotea, mtu ambaye alikuwa anafanya hizo vitu.
Serikali iliacha hiyo story kwa oh, mjamaa alihepa nini seje?
Eh.
Ai. Unajua hizo gunia zikivurutwa, nilikuwa kuna siku nimeenda hapo kutokea hivi. Sha, jegi ya left.
Ah, kusoma.
Sha.
Anza kutupima.
Wala mimi ndo nakwambia mimi. Eh?
Ah, tupima.
Mimi ndo nakwambia.
Hakuna kutokea ulitokea.
Jegi ya left sha. Uterus ka. Pulmonary artery sha. Walai. Eh?
Eh, sawa sawa basi.
Human trafficking. Let's stop human trafficking. Eh. Walai jo, human trafficking ni noma walai. Eh?
Haya katia tu hapo.
Bado kuna story ingine dangerous.
Hebu maliza basi hiyo story tufungie tuende tuone game.
Hiyo story inakaa mjo Sakaja analia mashine ya kupika chapo imekam.
Ah.
Sakaja analia ya mashine ya kupika chapo imekam yano rada inapika 5000 chapatis per hour.
Imeka sana next time chapo zinaanza kuiva mbaya.
Zindai Sakaja amelia hivyo juzi. Ruto has delivered. In the next 6 months amedeliver.
Ah, sasa next time chapo zinaanza kuiva.
Mashini si imekam.
Haya, next time nikaa pia hiyo saa ya tap to it naitafuta sasa.
Na aka confirm. Eh? In the next 6 months amedeliver.
Eh, basi watoto wataanza kuenjoy.
Mashine ya kupika chapo imefika.
Na sio mashini ukinunua umeomoka. Wewe piga hesabu uko leo mashini tu hapo, unafungua tu pale shapu.
Umeumuka ba.
Watu wa phase 4, phase 5 huku chini Moroto wote wanakaa. Juu hapo kwako hakuna line. Ni one time.
Hakuna line.
Niko sure hiyo mashine si wale wakamba wa pipe.
Ah, kama itakuwa.
Hawezi.
Ile mashini ni mashini mzee.
Machini.
Hakuna kuroll.
Buda, hakuna kuroll.
Ni ile unafinya hivi inatokea.
Sha chapo imeiva.
Kuna mashine iko hapo.
Ah.
Ah, sasa kama kuna ugali meka kama inaitwa aje?
Sakaja amesema imefika.
Ugali maker imeshikwa, lakini ya chapati ni wale wakamba wa pipe wenyewe.
Ah, hakuna.
Sawa. 5000.
Mbona hawa kama wasiandikwe kwa tap to it wako wanapika hizo chapo?
Kuna
Na hiyo ni employment creation.
acha tumalizie na hii story ingine mwecheche ya kuna boys fulani
Na network imeenda.
hapo wa nini wa Lebanon.
Eh.
Nasikia sharp boys wako kila mahali. So boy amekuwa akienda mosque different areas in the city Lebanon.
Lebanon huko, Lebanon huko. Huko nchi yenyewe.
Nchi yenyewe. Akienda huko Anajifanya ati yeye ni Christian, anataka kuconvert into Muslim.
Muslim.
Sawa? Na celebration inawekwa ya kumkaribisha na anachangiwa.
Ugharibi.
Akishatoka huko anaingia mosque ingine. Sasa kitu ingine ileta noma ni wanampea hadi majina nini, anapewa do, anapewa hadi hiyo charity, anasema yeye ni maskini, ameishi kuteseka Christianity. Noma ingine ni anafanya the same thing kwa church.
Yaani sharp boy.
Anasema yeye ni Muslim lakini anataka kuwa Christians. Na si unajua tu Christians moyo mkunjufu, wana mchangia hapo mbele.
Eh,
So jamaa ametembea mamosque na machurch zaidi ya mbao hapo Lebanon.
ni Mkenya ama?
Sijui ni si Mkenya, ni sharp boy tu, sijui anaitwa ni Mkamerun.
Ai, wala wewe ndio alienda kutafuta.
Inasemekana
Sasa Lebanon hakuna mboka, hiyo ndio mboka anaweza fanya.
inasemekana hiyo ndo mboka ameishi kukulia.
Si ndio? Sasa Lebanon utafanya kazi gani na wanapigana daily?
Akitoka hii church leo anaenda mosque ya Phase 5, anaenda KAG Shapu.
Eh, kwanza huko wanaweza kula vile kanisa ziko kila mahali.
Sasa huyu jamaa unaweza onaje? Hii ni style yake ama ya kukulia?
Ah, huwa kwa sawa. Hiyo ni survival. Survival for the fittest.
Wewe unamsupport.
Eh. Kwani ungefanya? Unajua unaona Lebanon watu wanapigana kila siku, makombora zinarushwa rushwa. Utafanya kazi saa ngapi? Naona ni mtu ako fine, wacha enjoy.
So huyu jamaa ako sawa, apewe tu majina huku anamuita sijui nani.
Lakini sasa ameshika huyo si atafungwa ama atakuwa persecuted.
Sasa ameshika huyu ni stenje. Sasa shida ni ati atafungwa kabisa. Wale Waislamu wadaingi hizo jokes.
Atauliwa, hata anaweza stone to death.
Pengine ni story ya leo jo. Linda Mwananchi jo leo inasemekana kuna magunzi wametresiwa hapo hivyo.
Lakini si rally imekuwa successful.
Lakini hao magunzi walikuwa wametumwa na nani?
Si yule jamaa alisema atawatuma, anaitwaje huyu jamaa?
Nani?
Mbona msahau jina huyu jamaa wa broad based.
Ni gani?
Ni MP fulani Peter Kaluma. Yeye ndo alikuwa amesema atawatuma hao maguni.
Aogope hadi akisema hivyo.
Si alisema mtu yote mwenye anasema one term kabiliana na yeye.
Kwani Kenya tumefika hiyo design?
Ai, kwani kusikia ule mzapere mwenye alifungiwa nini Inooro TV?
Nilisikia usiku mzima.
Si alikuwa amesema watu wote wa two term tutawatoa mpaka chini ya kitanda. Eh,
Usiku mzima niliona kutoka asubuhi.
si ndio? Si alikuwa amebonga hivyo ndio maana alikuwa anatafutwa. Ati ukipatikana unasema two term ama tukisikia ulipigia two term kura, tutakutoa hadi chini ya kitanda.
Na after hapo leo
Wewe jua watu kama hao ndo wanaletanga vita hizo siku za election.
best yako Faruk akabonga. Acha tumalize na Faruk. Faruk akasema hiyo pesa mnachangia Sifuna ataenda kukula nayo malaya huko Nairobi. Faruk anasema hizo chwani mna pesa Sifuna anakula mapoko joko Koinange. Hizo ni gani?
Ni bora tushamchangia yeye ndo atakuwa kenye atafanyia. Kwani sasa wewe ukishachangia mtu ndio unataka kujua kenye atafanyia?
Hizo ni gani hizo? Hizo ni gani? Anaenda kugrace kinywero.
Hakuna.
Anaenda kugrace kinywero.
Kama hiyo ndo inambamba, acha atumie huko.
Faruk, tunadai evidence. Tukidai evidence tunaenda hiyo do.
Leo utalibasi nini?
Lakini
Acha Sifuna
inasemekana Sifuna anawageuza na hizo machwani zenyu. Inasema anashuka Backstreet, Koinange, Nyamakima, Sha Riverside, River Road, wapi?
Sifuna wewe jibambe. Ndio.
Faruk, acha kuwa serious Faruk. Usiambie watu joke. Unaandika ni ukweli, usituambie ukweli ya design itatuuma. Sifuna,
Sisi ndio Sifuna.
usiwadishi hiyo design na do yetu. Wadishi na do yako.
Kata hiyo gembe.
Kata hiyo gembe, tumeenda jo.